Na watazamaji kutoka pembe zote za nchi, kwa majina yangu ni Jamogo. Nataka kuwaletea matangazo ambayo mtoto ameibuka kuwa mshindi kwenye mtihani wa kidato cha 4 hapa Kenya yetu. Na ningependa kuambia watazamaji kwamba usitarajie kupata jino lenye afya kwenye mdomo uliooza. Hivyo ndivyo tunavyoambiwa na wahenga. Na pia mtaka cha mvunguni sharti ainame. Huyu mwanafunzi hatuna uhakika, lakini tunajua ya kwamba ametia nguvu za udi na uvumba na ili apate kupata ile alama ya A. Bila kupoteza wakati, wacha nikaweze kumpata kijana huyu ambaye ameibuka mshindi kwa jina lake Jared Obure, na tutaweza kunena naye tujue kipi alichofanya. Watazamaji, bila kupoteza wakati, hatimaye kumtafuta Jared Obure na nimempata. Kijana, wewe ndio Jared Obure?
Mimi ndo Jared Obure. Yeah,
Wewe ndio Jared Obure, kijana ambaye ameibuka kuwa mshindi katika kaunti ya Siaya hii.
kabisa.
Umefanya nini kulingana na wewe? Umefanya nini ili ukaweza kuibuka kuwa mshindi?
Okay, mimi najua kwenye masomo lazima utie bidii, lazima usome. Usipotia bidii hutapita mtihani. Lazima ujitahidi kimasomo.
Kumaanisha ulitia fora katika masomo yako.
Yeah.
Na unaweza kuambia nini wanafunzi wenzako ambao bado wako chini, ambao wanafaa kufika katika daraja la 4?
Okay, wanafunzi, kitu ambayo naweza kuambia kwenye masomo msiweke michezo. Nasema elimu ndo msingi. Na nimefurahia hapa kuipata alama ya A, ni Mungu, namshukuru Mungu. Yeah.
Na kulingana na wewe, nimeona Kiswahili umepokoa pale alama ya A pia. Na ukakuja pia, yani somo zako zote nimeona umepokoa tu alama ya A. Ulikuwa unafanya nini kulingana na somo kama Kiswahili? Ulikuwa unafanya nini?
Okay, unajua mimi kati unajua kwa kweli najua nilizaliwa kule Tanzania, Tanzania sasa tunazaliwa Kiswahili. Kiswahili ni kama mboga kwangu, kama kuchukua kunde, acha nikwambie hivyo.
Oh. Unamaanisha sasa ulikipokoa pokoa tu kama kunde.
Hivyo tu ana yeah.
Hey. Sasa watazamaji, kijana ndio huyo hapa, kijana ambaye ameibuka kuwa gwiji. Na kitu ambacho naweza waambia kijana, mwajulisha, mtie bidii masomoni. Mzazi anasumbukana kulipia karo yako ya shule. Na pia kijana anaweza kuuliza swali lingine ya kwamba uko na ndugu yeyote hapa ama wala?
Yeah, niko na ndugu yangu yuko kidato cha pili.
Cha pili.
Yeah.
Sasa huwa unampea motisha kulingana na masomo.
Kila wakati labda niko na revise, nafanya revise pale, huwa napenda namchukua tunakaa hapo na yeye pamoja, nasaidiana. Yeah. Kwa sababu pia inataka Mungu akijalia pia akifika kidato cha nne pia awe mshindi kama mimi, nitashukuru, nitafurahia.
Challenge gani umepata katika masomo?
Najua nimekuwa na changamoto mingi, kulipa karo ya shule, vitabu saa zingine, unajua mama yangu mzazi, najua baba yangu alikufa, nibaki na mama yangu mzazi. Kwa hivyo ilikuwa wakati mgumu sana, lazima saa zingine naenda akaelimie watu ndio aweze kupata kulipia karo. Chakula pia ni shida.
Asanteni sana, kijana ndio huyu tushampata. Asante kijana. Nipe mkono wako. Naona umeibuka mshindi.